Yes, hali gani? Mimi naitwa Irene Faustin all the way from AVmediatz mpaka karibu yako kwa ajili ya kusogezea vitu ambavyo vinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Of course leo ni tarehe 3 Oktoba mwaka 2022. Bado miezi miwili tu ili mwaka ukatike. Unajua kila mtu alikuwa na mipango yake wakati mwaka unaanza. Lakini sasa hivi mtu unashtuka tu. He, jamani hii ni Oktoba alafu bado Novemba alafu ije Disemba. Hivyo ulikuwa umepanga nini mpaka sasa hivi hakijatimia? Au nini ulipanga alafu unashtuka tu mwaka ndo hivyo unakatika? Niambie kwenye comment ili tujuane mipango yetu imekuwaje. Lakini pia ni mwanzo wa kujifunza kwamba katika hii mipango inakuwaje tuna fail mwaka unaishia tu kama inavyofuata. Lakini leo natamani kukuhabarisha ndani ya AVmediatz. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa taarifa katika vyombo vya habari juu ya mabadiliko madogo tu katika baraza la mawaziri na yenyewe ni kama ifuatavyo. Moja, amemteua Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Awali huu Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax alikuwa ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Aidha Mheshimiwa Tax amechukua nafasi ya Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula. Lakini pia taarifa ya pili, amemteua Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa kuwa waziri wa ulinzi wa jeshi la kujenga taifa. Akati awali alikuwa ni Mheshimiwa Bashungwa alikuwa ni waziri wa nchi ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI. Namba 3, amemteua Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia amemteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, yani TAMISEMI. Na mawaziri wote hao ambao wameteuliwa wanatarajia kuapishwa Oktoba tarehe 3 leo saa 3 kamili jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Irene Faustin, this is AV Media, stay where you are. Chochote kile ambacho kinaendelea sisi lazima tukuhabarishe kwa wakati na kwa ukubwa zaidi. Lakini pia alama nyekundu ambayo unaiona inakukumbusha kusubscribe. Lakini pia kuna kengele na uwanja wa comment. Tuambie unatamani kutusikiaje alafu unatupata vipi? Unatamani upate habari gani alafu habari gani unazozipata? Uwanja wa comments ni kwa ajili yako ili kuboresha AVmediatz na kukufanya uendelee kuburudika na kuhabarika kwa kila habari ambayo inaendelea. Irene Faustin, stay where you are. We are coming back then.